Nini imekufanya unitafute kwa haraka hivi?
Dad, Ben is still alive.
What?
Yes.
Are you sure?
Yeah, Dad. Scooby alipatiwa jukumu la kumalizana naye. Cha ajabu, alishindwa kumalizana naye, akaamua amwachilie.
Kwa hivyo Skanda amekuwa akinidanganya.
No, Dad. Skanda hajui chochote kinachoendelea.
I've just talked to Skanda a few minutes ago.
Okay.
Yeah, he's coming.
What? Anakuja hapa? Sahi?
Relax, ma'am, relax. Ha? Yeye hata hajui kwanza uko hapa.
Okay.
Shida iko wapi?
Unajua nimetoka kukutana naye hapo njiani na amechukua simu yangu. Dad, I think Skanda ananishuku.
Hata usiwe na shaka. Fanya hivi. Wewe nenda nyumbani. Ukapumzike, relax. Mi wacha aje, nitaongea na yeye.
Dad, usisahau mimi nina kwangu jamani.
Naume, Naume, wewe utabaki kuwa mtoto kwangu. Si utapangisha mpaka lini? Ha? Si uje nyumbani utulie.
Nataka kujitegemea. Sasa hivi mimi ninakuwa mtu mzima. Acha nijitegemee baba bwana. Wakati ukifika mimi nitakuja tu nyumbani.
Watoto wa siku hizi unataka uhuru. Time will come for that.
Dad, acha mimi niende, sawa?
Nakuelewa.
Tutaongea baadaye. Na ujilinde na ule vizuri. Mimi sitaki kupigiwa simu huko niambiwe sijui baba yako kafanyika nini huko. Lakini mimi niko sawa. Wakati ukifika mimi nitarudi nyumbani, sawa?
Sawa basi mami.
Okay.
Okay. Take care of yourself.
Sawa. Okay Dad, baadaye.
Ah, okay.
Tuko maeneo. Filosofika Tupac, maeneo yanakuza kenge, bwege, gang ruka kuta, kama utatukuta utajuta, fyata mkia, maeneo umefika, darasa kama hili utasomeshwa maeneo, slang kama hizi utazipata maeneo, maeneo, miseo maeneo, maeneo, utafunzwa maeneo, maeneo, miseo maeneo, maeneo, utafunzwa maeneo. Tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo, tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo. Nipe dili, nikupe dili, nawekeza akili, cash money ndo tunatabiri, food mezani, bling shingoni, kicks mguuni, alafu jua utashi fulani, maeneo ndo kusema, vifua vina hema. Make money, make deals, rules kama rules, don't ever business, utapoteza interest.
Yaani mimi nimekuwa ni mtu wa kusikia majogoo yakiwika mchana. Nimetoka kira kira, yani hata shilingi sikubeba. Eh? Yaani mimi ndo namaanisha ndo nishafika hivi kijijini, hamna kuondoka. Haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Hapa lazima nifanye kitu. Mambo gani sasa? Mambuzi kulia, majogoo. Hapa mpaka nikielewe. Sitaki kujua kumechafuka, kujachafuka. Lazima nifanye kitu.
Mwanangu, Mungu achiza, yani waongea peke yako siku hizi. Hmm? Haya, kumfanyika nini huko mjini mpaka nkuja mtu kuja ghafla hapa naongea peke yako?
Mama mdogo niache. Yaani mazito.
Ha, mazito kivipi sasa? Hmm?
Waswahili wanakuambia maji yameingia mdudu, hayanyweki.
Hayanyweki tena, yameingia mdudu. Kwa nini? Kwa vipi yani?
Mimi nimesimamishwa kazi na bosi wangu.
Msimamishwa kazi wewe? So uliniambia kwamba uko kazini kwenu wewe ni mchapa kazi bora wewe.
Huo kazi kwenye kampuni yenu ya kuuza marashi.
Asema mdogo, kwani kusimamishwa kazi si jambo la kawaida? Eh? Mimi si wa kwanza na sitakuwa wa mwisho.
Mimi najua hivyo si rahisi kufutwa kazi. Maana wewe ni mchapa kazi mwanangu.
Watu wafutwa kazi. Mama nije yenyewe nafutwa kazi itakuja kwa mimi.
Basi kakako Rio ameondoka hapa, ankwenda mjini kutafuta. Ameniambia kwamba uko hatarini sana.
Kipenzi changu mwanangu Naomi, asante kwa kuitikia mwito wangu.
Unajua baba, wakati wote ukinihitaji lazima niitikie mwito wako, wala usijali.
Sure, my precious daughter. I'm very grateful.
Haya, niambie baba yangu, mbona umeniita hapa kwa haraka? Kuna tatizo?
Kwanza nakupa pongezi kwa kazi yako ulioitekeleza kuhusu uchunguzi.
Thanks Dad.
Alafu kuna tatizo kidogo ambalo linanikera.
Okay.
Kwa nini Tatu hakuhudhuria mkutano wangu? Mbona unacheka mama?
Baba bwana. Achana naye yule, wala sikutie wasiwasi. Yuogua mapenzi mwenzio yule. Kwanza saizi anacheza karata mbili. Both Scooby and the new boy.
What? The new boy?
Yes Dad, the new boy. Ben ndo ameshikilia usukani sasa hivi.
Okay. Sasa nataka unifanyie kazi moja.
Okay.
Nataka ufanye uchunguzi wa kina kabisa kuhusu Ben.
Kwa hilo hata usiwe na wasiwasi baba. Usiwe na shaka kabisa. Nipe muda wa siku 3 hivi na nitakuletea majibu. Kila kitu kitakuwa sawa.
Alafu nikuulize, na wewe hujafanya uamuzi wa kuniletea mkwe?
Ha?
Mbona hujafanya uamuzi wa kuniletea mkwe mama?
Dad, relax basi. Si unajua kilichonitokea kwa Solomon jamani.
Yeah.
Niache nipone makovu ya Solomon. Kwa sasa hivi nataka tu nikufanyie kazi babangu. Mambo ya mapenzi baadaye, wala hata usijali.
Okay, nimekuelewa mamangu. Na tamaa ya wajukuu.
Baba bwana, wajukuu tena. Mkwe mwenyewe hajapatikana, wajukuu tena.
Ndio hapo sasa mamangu.
Usijali. Utapata wajukuu, utapata mkwe. Dad, na umependeza
Yes ma'am. Asante mama. Siku hizi wananiita handsome boy.
wewe. Baba Naomi huyo sasa. Haya bwana, wacha mimi niende.
Haya, asante.
Tutaongea, sawa?
Inshallah.
Take care of yourself.
You too, mama.
Bye Dad.
Bye. Hapa nimezaa hapa.
Sasa huyu Rio ana kimbelembele gani kilichomfanya yeye atoke hapa kijijini aende kunitafuta mimi mjini? Mimi ni mtu mzima bwana anti. Sawa? Na nyinyi sijui mna shida gani na mimi? Mnajua mnapenda kuingilia mambo yangu sana.
Yakupenda kakako, kumbuka. Ndio maana ameenda kutafuta sababu anakupenda, anakujali.
Basi
Kakako mkubwa huyo anakujali, anakupenda. Mwanangu.
mimi ni mtu mzima bwana, msinikoroge kwanza. Achaneni na biashara zangu. Chochote ninachokifanya ni mambo yangu, msiingilie. Asa ameenda wapi? Yotaka kunipatia mimi stress. Hebu naomba hiyo simu yako nimpigie yangu manake haina credit.
Ni sawa, chukua simu upige, lakini ukumbuke wewe ni mtu mzima ndio, lakini kwangu bado wewe ni mtoto.
Allah.
Shika, mpigie kakako jua ako wapi. We?
Ana mambo sijui ana mambo ya kivipi yani. Nani amemwambia nahitaji usaidizi wake? Nani amemwambia nahitaji usaidizi wake? Mimi nimekuja huku, yeye ampeleka miguu kule.
Huwezi elewa ile upendo wako nao kakako kwako.
Upendo gani? Upendo gani?
Damu ni nzito kuliko maji, kumbuka.
Usiniambie mambo ya damu bwana, hayo mambo ya zamani.
Yeye mambo kuna hatari, alafu ataka atulie tu bado aendelee kukuacha hivyo. Ni lazima akusaidie kama kakako.
Hashiki simu sasa. Hebu ngoja nipigie Ben. Haya ndo mambo nilikuwa siyataki mimi. Haya ndo mambo nilikuwa siyataki kabisa.
Ma pengine iko silent.
Mimi sijui sasa. Ben, pick up.
Jamani, Rio awe salama.
Ben naye pia pick.
Wote washiki.
Hawa wako wapi lakini? Kuendelea nini huko? Haya ndio mambo nilikuwa siyataki mimi. Mimi sitaki kufatwa fatwa mimi. Mimi sitaki kufatwa fatwa kabisa. Kabisa yani. Na akija mwanao mwambie mambo kunifuata sitaki. Kama nahitaji usaidizi nitamwambia nisaidie, ama nitakwambia pia, yani nitamwambia uko mzima mwambiani. Mimi sitaki kufuatwa na nyinyi nyinyi. Achaneni na biashara zangu, achaneni na kile ninachokifanya.
Hilo halitawezekana.
Halitawezekana kivipi anti?
Lazima kwa shida sisi kama familia tutakusaidia.
Basi saizi mwanisaidia nini?
kwa sababu usalama wako na kukujali wewe. Sababu tunakupenda sisi.
Mwanisaidia nini? Sasa mwanisaidia na nini? Nyinyi msinikoroge. Shika simu yako. Hebu ngoja nijue nitakapofanya.
Rio mwanangu, uko wapi jamani?
Skanda.
Naam boss.
Si nikueleza wewe kuwa ngoma kitoto haikeshi.
Bosi, hili swala sisi tunalishughulikia. Alafu mbona swala dogo sana hili?
Jambo dogo? Wewe niambie kama umeshindwa na hii biashara, eh? Mi kuna masolja mahali ambao anaweza endeleza hii kazi tena vizuri sana.
Bosi, hapo utakuwa unakosea. Yaani hapo utakuwa unakosea kwa sababu kama ni snitch sisi tushamalizana naye. Yaani tumemalizana naye kiasi cha kwamba tumempoteza na siri zote zenye ambazo anazijua. Mpaka leo hii bosi, wewe unaweza kuja kwenye gemu, nje kwenye gemu hivi sio rahisi bosi wangu.
Tatu mwenyewe yuko wapi Tatu?
Tatu amekimbilia kijijini. Lakini ondoa hofu, sisi tutampata.
Sasa nisikize. Mkimpata Tatu, muhakikishe mmemleta kwangu akiwa hai.
Sawa. Hilo limeisha. Niamini mimi hilo limeisha, nitalishughulikia kwa makini sana. Alafu bosi, haona kama 20,000 hapo, maana kuna kitu hapo. Nichukue.
20,000?
Ndio.
Juzi nilikupa pesa ngapi?
600,000.
600,000. Na leo unaniuliza pesa ngapi? Wewe kichwa chako kizuri kweli. Wewe kazi yenyewe hujamaliza.
Sema hamna.
Biashara imekwama. Bado unahitaji pesa tu. Wewe vipi wewe?
Yaani mtoto wadogo ananikatisha mimi amani. Yaani mimi ninashindwa kupewa shilingi 20,000 kwa sababu ya puzi hawa. Zamani tu nilikuwa nikiomba 20,000 napewa. Sasa hawa wananitafuta. Sio bure. Sasa nikiwapata ni manyundo tu hapa. Yaani wanapiga chuchu. Washanivuruga.
Sasa haya mambo ya wote na wapigia simu washiki ndio mimi niwaelewe vipi? Afu network hapa hakuna kabisa. Mbona wananizingua? Shit! Huu mfala huu sasa.
Mwanangu, kelele zote ni za nini hizo kelele?
Nilikuwa huko mbele na kusikia unapiga kelele. Ni za nini? Na hizo simu zote mwanangu huko mjini. Huko tuna chochote kabisa mimi na kakako Rio.
Mama mdogo, wewe mbona unanitafuta lakini? Yaani ukiacha hili washika hili lingine. Nikuelewe vipi lakini mama mdogo? Nimekuambia sasa sina pesa, hunielewi. Wataka nifanyeje sasa? Nikaibe? Yaani kutoka asubuhi mimi naona wanitafuta tu wewe. Wataka pesa tu wewe, hakuna kitu kingine unachokitaka. ATM card zangu zote nilikuwa nimeza chakula. Na nitaitumana, italetwa ikiletwa, nitakupa hizo pesa unazozitaka.
Sasa umesahau ATM card mjini 3. Maisha ya kijijini venye yako ni magumu.
Ni sawa.
Kijijini huko hali si rahisi ninavyofikiria na hakuna cha urembo huko. Usilai nini huko mjini, hapa kazi zichafu sawa sawa.
Sasa mambo ya urembo na kijijini yameingiliana na wapi?
Na maisha yaendelee.
Waona mambo ya urembo ama una mambo mengine? Kwa hivyo ukiacha hili ukijibua hili waleta lingine.
Nakujua wewe mwanangu, usimgeni kwako.
Sasa urembo wangu mimi wahusiana vipi na huko kijijini?
Nakujua. Ufanye kazi. Tena kwanza kuna maji atakana kachotwe sasa hivi.
Mimi siendi kuchota maji.
Utachota. Mwanzo ni nchoka mimi unavyoniona.
Nimekwambia
Nimekuwa nikichota maji tangu ulipokuwa umeondoka huko nachota maji mimi peke yangu.
mimi siendi kuchota maji. Kama hamtakula, hamtakunywa, hamtaoga nyinyi mpaka mimi nichote maji, basi naona mtakaa njaa, naona mtakufa na kiu, na naona mtabaki wachafu. Maana mimi kuchota maji sichoti. Kuna yule kijana yule nimemwona jana akichota maji. Mwambie achote nitamlipa.
Ni sawa sawa, afadhali hilo basi linaeleweka. Angalia mimi nipumzike. Kama ndo mimi jamani, vuma mwili wangu jamani hata umechoka.
Sasa yashaisha basi anti.
Ah, mtoto wa siku sijui kama heshima ameweka wapi huyo.
Una shida gani lakini? Yaani wewe kazi yako ni kutunga sheria. Ukienda huku watunga sheria, mara ushakuja maji, mara ushakuja chakula, mara ushakuja kijijini, mara ushakuja urembo. Mwatakaje lakini? Wajua mwezo wana na pressure nyinyi.
Watoto wa siku hizi sijui kama heshima ameweka wapi.
Heshima gani bwana? Materema wewe anti.
Wasema nini? Nini babu nini? Nini? Nini?
Jana ulijifanya sana kidume.
Vipi babu? Unakuja kwa mimi na afu unajichekesha chekesha utashonwa.
Haya, unataka kwenda sasa?
Wewe mwanangu nakumaindi kinoma, wewe ukiingia na itina kupiga vichwa vitupu.
Ondoka basi kama mwanaume kweli.
Stefan, Steve. Yaani nilijua tu niwe panya. Nilikuwa najiuliza huyu mwenye ambaye ananifuatilia maisha yangu mimi skanganga skanda. Unajua huko mtaani wananihitaji, wananiita Branka. Yaani zee la manyundo. Branka Lewis. Kwa mimi mwanangu, wewe umejichekecha na afu umeingia mahali pabaya kweli rafiki yangu. Nakuhurumia. Nakuhurumia sana mwanangu. Nafasi wewe. Niwasikia.
Skanda, sikiza nikwambie, leo ndo utasema ukweli. Unanisikia? Yaani leo ni ile siku ya nyani kuanguka na miti lazima iteleze.
Wewe unitishi mimi wewe Stefano, mimi unitishi, unasikia? Kama uko sawa wewe.
Unasema nini?
Rio! Oya Rio, Rio! Oya Rio! Oya vipi Rio? Ako wapi Rio?
Modi, mambo.
Poa, ako wapi Rio?
Asi wewe wataka kuniangusha na pressure kwa sababu ya Rio. Rio hayuko, anakwenda mjini kunitafuta.
Sikiza Tatu, mimi na Rio tulikuwa na biashara tumefanya. Nimempatia kuku wangu akaniuzia, niletea pesa. Rio hajaniletea pesa mpaka sasa hivi. Vipi mimi nataka pesa zangu?
Hey, wewe usiniletee biashara za kuku hapa. Usiniletee biashara zenu za kuku. Sawa? Sikiza basi. Kwanza ufanya vizuri sana kuja. Kwa sababu Rio hayuko, mimi nataka nikutume kule mjini kule kwangu. Sawa?
Nitafanya nini mjini mimi?
Kuna vitu navihitaji kule nyumbani. Na Rio hayuko, yuko huko.
Unacheka.
Ndio uwezo wako.
Unacheka.
Sikia. Lazima utaingilia tu 18 zangu na siku ukiingilia 18 zangu ukiingilia utajua nguvu ya niggas band kusemaje. Sikia, mimi unitishi. Sikia bwana, mimi haunisumbui. Haunisumbui Stefan, mimi haunisumbui. Mimi ndo Skanda. Labda tuko maana yake Skanda. Ni maana yake Skanda. Wa mimi ndo nataka.
Sikiza kwambie wewe. Hapa sio mahali pa kuchezea. Unasikia? Nitakugonga. Unataka nikuue? Unataka nikuue?
Aje Rio una mwana. Unitishi.
Tuko maeneo. Filosofika Tupac, maeneo yanakuza kenge bwege gang ruka kuta, kama utatukuta utajuta, fyata mkia, maeneo umefika. Darasa kama hili utasomeshwa maeneo, slang kama hizi utazipata maeneo, maeneo miseo, maeneo, maeneo utafunzwa maeneo, maeneo miseo, maeneo, maeneo utafunzwa maeneo. Tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo, tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo. Nipe dili nikupe dili, nawekeza akili, cash money ndo tunatabiri, food mezani, bling shingoni, kicks mguuni, alafu ujue utashi fulani, maeneo ndo kusema, vifua vina hema. Make money, make deals, rules kama rules, don't ever business, utapoteza interest. Yeah, darasa kama hili utasomeshwa maeneo, slang kama hizi utazipata maeneo, maeneo, miseo, maeneo, maeneo, utafunzwa maeneo, maeneo, miseo, maeneo, maeneo, utafunzwa maeneo. Tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo, tuko maeneo, tuko maeneo.